Ni ziara maalum ya kutembelea jimbo zima la Kiembe Samaki katika kuhakikisha wanatatua changamoto mbalimbali zilizomo jimboni humo. Mbunge wa jimbo la Kiembe Samaki Ali Khalil Mirza ameongozana na kamati ya siasa ya jimbo katika ziara maalum ya kutoa shukurani kwa wanachama wa CCM jimboni humo na kusikiliza changamoto zao, na hapa anazitolea ufafanuzi.
Tupo katika mwendelezo wa programu yetu ya leo ya kutoa shukrani katika jimbo la Kiembe Samaki, na hivi sasa hivi tuko hapa Buyu Uwandani. Tumekutana na wananchi wa sehemu hii katika kutoa shukrani, na wao pia kwa upande wao wametueleza changamoto zao, ikiwemo changamoto ya maskani iliyopo hapa ambayo hivi sasa hivi haiko katika hali nzuri, na hilo tumelibeba kuitengeneza hiyo maskani. Lakini pia wamekuwa na changamoto nyingine ambazo wamekuwa kiomba kwa upande wetu tuwashughulikie kupitia serikalini, ikiwemo barabara, na kuna eneo la mipaka ambalo kama bango linavyoonyesha la utanuzi wa uwanja wa ndege, nalo hilo pia tumelichukua kuwasiliana na mamlaka ya uwanja wa ndege. Tunaamini kwamba airport yetu sasa hivi kwa kimataifa na lazima itahitaji utanuzi wake. Sasa kwa ufupi tumejikita katika mnasaba huo na mtazamo huo. Kubwa nyingine ambao wananchi hapa wamezungumza ni suala la kuwa na kituo cha afya, nalo pia tumelibeba, na mingine ni yale ya ujasiriamali, kuwawezesha, kuwapatia mikopo na ikiwezekana kuwasaidia katika kutafuta masoko. Na hivi tumemaliza hivi sasa. Wao wamefarajika sana na programu yetu ya kuja kuwashukuru, na tutaendeleza programu yetu mpaka tumalize jimbo lote kama alivyotupokea akatupa kura, na sisi tutapita katika maeneo yote ya jimbo la Kiembe Samaki kutoa shukrani zetu.
Aidha, Ali Khalil Mirza ameelezea mpango mkakati wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM mara baada ya ziara hizo.
Mikakati yetu imegawanyika katika sehemu mbili au tatu. Moja, katika ile maeneo ambayo yanahusisha serikali kuu ni kukutana na taasisi husika. Tunajua kwa mfano katika suala la barabara zimo katika mipangilio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Kwa hivyo kuzidi kufuatilia katika taasisi husika. Lakini mikakati ya pili ile ambayo sisi wenyewe kama ni mbunge na mwakilishi tumejitoa, kwa mfano kama la leo la kutengeneza maskani hii ya CCM, hiyo ni miongoni mwa mikakati yetu. Na la tatu pia kuendeleza zaidi kushirikiana na taasisi za ukopeshaji katika kuwatafutia mikopo iliyo nafuu, lakini pia kwa kuwafanyia mafunzo kabla ya kupata mikopo ili mikopo yao iwe na athari kubwa, athari chana katika utekelezaji wa biashara yao. Lakini la mwisho ni kuendelea kuwa karibu nao sana, sio tu kupita, lakini kila atapokuwa na changamoto wao wanaweza kutufikia kwa urahisi. Kwa hivyo pia tunaye na diwani hapa ambao atakuwa ni kiunganisho chetu kikubwa katika utekelezaji wa ahadi zetu.
Naye katibu wa jimbo la Kiembe Samaki sambamba na diwani wa wadi ya Chukwani wameeleza lengo la ziara hiyo pamoja na kuwatoa hofu wananchi wao.
Ziara hii, lengo kubwa ya ziara yetu, kamati ya siasa ya jimbo la Kiembe Samaki tukipita na mwakilishi mbunge na madiwani, kwa lengo kubwa la kutoa shukurani, kuwashukuru wananchi kwanza kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi na kwa kukichagua kwa kishindo, kwani walijitolea na waliacha pirika zao kwa kwenda kupiga kura siku ya tarehe 29 kukichagua Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumeona turudi ndani ya vijiwe mote ambamo tulikuwa tunapita tunaomba kura. Tumeona turudi kuwashukuru wananchi, lakini pia kuwasikiliza changamoto zao ambazo nyepesi tunazitatua pale pale, ambazo nzito tunazichukua kwa kwenda kuzitafutia ufumbuzi. Mpango kazi wetu kwa wananchi, kwanza kutatua changamoto zao, na tayari tulishajipanga kila changamoto tayari tulipangia muda wake kwamba kipindi fulani tunatatua changamoto aina hizi, kipindi fulani tutatatua changamoto hizi kwa kushirikiana na mbunge mwakilishi na madiwani, na ambazo kuzipeleka serikali kuu, basi tutawaagiza mbunge na mwakilishi na madiwani kuzizungumzia Kati ya mwakilishi kuzungumzia katika baraza masuala ambayo yanahusiana na jimbo la Kiembe Samaki ambazo zile changamoto, lakini na mbunge naye kwa nafasi yake ya kuzungumzia ndani ya bunge masuala ambayo yanahusiana na changamoto ya jimbo la Kiembe Samaki.
Miongoni mwa waliohudhuria mkutano huo walikuwa na haya ya kuzungumza kwa viongozi wao.
Tumefurahi sana leo hii viongozi wetu wametutembelea wa jimbo, wadi pamoja na matawi. Wamekuja kutupa shukrani zetu za dhati kwa uchaguzi ambao uliopita, na sisi tumefurahi, tumeshukuru wamekuja kututembelea. Na vile vile tumetoa ahadi, wametupa ahadi mbalimbali na sisi tumetoa kero zetu ikiwemo barabara, na hapa tuko jirani na uwanja wa ndege. Kwa hiyo tumetoa kero zetu na wao wamezipokea na wametuahidi kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana, na sisi pia tumefarijika tukiwa kama wananchi. Shida zipo kama shule tumelizungumza pia, na nashukuru pia wamelipokea viongozi wetu, wamesema pia watalipeleka serikalini. Kwa kifupi wametupa moyo, na sisi bado tunaendelea kuwaamini wakiwa kama ni viongozi wetu.
Nashukuru kwa viongozi wetu kuja kututembelea na kuwaelezea changamoto zetu, mojawapo ikiwepo ya kliniki ya watoto, walikuwa wanapima kliniki sehemu ambayo si rafiki. Kwa mujibu tulivyoelezea, tumepata sehemu maskani ambayo ni mbovu, wamekubali kurekebisha na kuitengeneza kwa mujibu wa taratibu.